Dirisha la usajili limefunguliwa, simu zimeanza kuita, wachezaji mbalimbali wameanza kuhusishwa na timu tofauti tofauti. Je, wanahusishwa kutokana na uwezo wao au jina la mchezaji linauzwa kutokana na performance ya muda mfupi alionao? Hii ni The Golden Boot, mimi ni Yusufu Mpuma, niko na Leopard John. Tunakwenda kuangalia upande wa Young Africans, wamekuwa wakihusishwa kuwatoa wachezaji wawili kwa mkopo na kumchukua mchezaji mmoja kutoka Singida Black Stars. Leopard John, vipi bwana?
Yo, sorry.
Damaro Camara anahusishwa na Yanga, alafu Balla Conte na Aziz Andabwile wanatakiwa kurudi kwenda kukava gepu la Damaro katika klabu ya Singida Black Stars. Hili dili unalionaje?
Of course unapomzungumzia Damaro Camara, nyota raia wa Guinea mwenye umri wa miaka 23, unakuwa unazungumzia miongoni mwa viungo bora katika ardhi ya Tanzania ambao wapo. Sio mara ya kwanza, sio mara yake ya kwanza kuweza kuonekana. Ni kiungo ambaye sifa yake kubwa kiwanjani ni energy yake ambayo yupo nayo, lakini pia the way ambavyo anaweza akakava maeneo mengi katika uwanja. Damaro Camara tumeshuhudia mara kadhaa, hasa kwenye msimu uliopita wakati Singida Black Stars ikiwa chini ya Mwalimu David Ouma, alikiwa ni miongoni mwa viungo ambao wanaweka pacha na Morris Chuku, ambaye wakati huu mara baada ya ujio wa Mwalimu Miguel Gamondi, Morris Chuku amekuwa ameweza kuwa beki nambari 5 akiweka pacha yeye na Anton Trabi, au wakati mwingine amekuwa akicheza bwana mdogo Kennedy Wilson Juma. So unakuja kuangalia wakati huu Damaro Camara amekuwa ni mchezaji ambaye kwenye kikosi cha kwanza cha Singida Black Stars amekuwa hapati nafasi ya kuanza mara kwa mara juu ya uwepo wa viungo ambao kwa sehemu moja ama nyingine wamekuwa wana uwezo mkubwa. Unamzungumzia mtu kama vile Khalid Aucho kwenye kikosi amekuwa anapata nafasi. Mtu kama vile Ida Khalid Geko Mzanzibari huyu amekuwa anapata nafasi, lakini pia kuna mtu kama vile Idris Diomande mwa Ivory Coast huyu ingizo jipya amekuwa anapata nafasi kwenye timu ya Singida Black Stars, lakini bado kuna Lamine Jaju, raia wa huyu ni ingizo jipya naye pia
Ametokea Al Hilal Omdurman.
Yes, ameweza kuingia kwenye kikosi. The same kuna Emmanuel Keyekeh naye pia ana uwezo wa kucheza kwenye hilo eneo. So hawa wote ambao nimewazungumza wamekuwa wanaifanya nafasi ya Maodo Kamanta, namzungumzia Kamara aweze kukosa nafasi kwenye kikosi kile. So unakuja kuangalia nafasi kwa upande wa Young Africans ambao ndio ameonyesha nia ya kuweza kumuhitaji.
Ndio.
Kwanza Young Africans hawana ile tunasema deep line playmaker hasa kwenye kikosi chao ambaye amekuwa anaanza.
Yeah. Ndio.
Deep line playmaker kwenye kikosi cha Yanga ni Azizi Andabwile pamoja na Musa Balla Conte ambao wamekosa nafasi ya kucheza kwenye hiko kikosi, na mwalimu wa Young Africans Pedro Goncalves akilazimika kumtumia Duke Oga Abuya ambaye huyu kiasili ni box to box midfielder ambaye ana uwezo wa kukava eneo la boksi la timu pinzani, lakini pia kukava boksi la timu yake kwa maana kuweka defense. So timu ikiwa ina mlinzi kiasili ama kiungo ambaye ana sifa ya kiulinzi kiasili, mara kadhaa timu itakuwa inafaidika hasa katika eneo la kujilinda, kwamba atakuwa na ile balance katika ile eneo. So ndio maana Young Africans ameona kuna haja ya kuingia sokoni na kumuona Mohamed, namzungumzia Kamara ambaye yupo kwenye kosi, Damaro Camara ambaye yupo kwenye kosi ya Singida Black Stars.
Yeah. Kamara, Damaro.
So ni mchezaji mzuri ambaye tumemuona kwenye msimu uliopita alikuwa anaweka pacha nzuri na Morris Chuku, lakini pia ni mchezaji ambaye binafsi yangu namuona kama Young Africans wanaweza kumpata, basi anaweza kwenda kuwa ni miongoni mwa regular starter kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans.
Lakini Leopard, tukiangalia kwa upande wa pili, Singida Black Stars ni moja ya timu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa na Damaro nahisi alihusika kwenye mchezo. Vipi sasa kwa Yanga ambao anacheza kimataifa? Je, sheria zinaruhusu yeye moja kwa moja kwenda kucheza na Yanga au Yanga wanamchukua kwa ajili ya msimu ujao?
Utaratibu ni ule ule, katika hatua ya makundi hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kama akifanikiwa kwenda kucheza Young Africans, lakini kama Young Africans ikifanikiwa kufika hatua ya robo finali kuanzia hapo kwenye mchuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, maana kuna usajili pia utafanyika wa shirikisho la soka barani Afrika kwa maana CAF, ili mradi kuweza kuingiza yale maingizo mapya. Hapo ndiko ambako Damaro Camara atakuwa na ability Ya kuweza kutumika kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Young Africans na registration yake kuweza kuhama kutoka Singida Black Stars na kuhamia upande wa Young Africans.
Mimi nazungumzia upande wa kutumika. Ameshatumika na Singida Black Stars na hii ilikuwa ni mechi ya ugenini. Khalid Aucho aliumia hakuwepo.
Dhidi ya CR Belouizdad.
Ya alitumika yeye na Gego pale kama pacha. Sasa huku akirudi sasa Yanga ataruhusiwa kucheza?
Kwa wakati huu ndio maana nimesema kwenye mechi za hatua ya makundi hatakuwa sehemu ya kikosi, lakini kama Young Africans ikifanikiwa kufika hatua ya robo fainali, hapo ndipo ambako ataanza kuonekana kiwanjani akiwa na jezi ya Young Africans, kwa maana usajili utakuwa umeshahamishwa na CAF sasa wanamtambua kama ni mali ya Young Africans na ameshasajiliwa kuitumikia Young Africans, ila kuanzia hatua ya robo fainali kama Young Africans ikifanikiwa kuvuka katika hiyo hatua na kuingia hatua ya robo fainali. Lakini kwenye hatua ya makundi bado usajili wake utakuwa unasoma kwamba ni mchezaji wa Singida Black Stars kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo Young Africans watakuwa wanamtumia kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia katika mechi za CRDB Federation Cup ndiko ambako watakuwa wanamfaidi sana. Lakini ikifika robo finali ataanza pia kuhusika kwenye michezo ya CAF Champions League.
Hivi Damaro ni Mtanzania?
Damaro ni raia wa Guinea. Guinea ndio taifa ambalo yupo naye na miongoni mwa wachezaji ambao wameshapita kwenye zile timu za vijana za Guinea, na ni mchezaji ambaye wakati Singida Black Stars wanamchukua alikuwa ni mchezaji ambaye anaonekana anaweza kuja kuongeza kitu kwenye kikosi. Ndio ule msimu ambao Singida Black Stars walichukua usajili mkubwa akiwemo mlinda lango raia wa Sierra Leone, alikuwa ni Mohamed Kamara, lakini pia wakamchukua mwingine ambaye ni Yonte Kamara, wakamchukua pia na Damaro Camara. Kwa hiyo walikuwa wana Kamara watatu. Kwa katika hao wote akaweza kubakia huyu hapa Damaro Camara ambaye yeye bado amesalia kwenye kikosi. Silaha kubwa ya Damaro Camara, kama watu wengi wamekuwa wanamfahamu, ni ile energy ambayo yuko nayo kwenye eneo lake la kiungo. Amekuwa na uwezo wa kukava maeneo mbalimbali, yani ni products kama ya watu ambao walikuwa nao Young Africans zamani kama akina Khalid Aucho. It's a product ya aina ile. Ndio maana ulikuwa unashuhudia msimu uliopita wakati Young Africans wakaenda kukutana na Singida Black Stars katika eneo la kiungo, tulikuwa tunashuhudia bato kweli kweli. Mfano, rejelea mechi ile ya Zanzibar ambayo Young Africans alishinda bao 1-0 msimu uliopita, bao la Pacome Zouzoua. Damaro Camara alikuwa kwenye form bora sana. The same, rejelea mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani kombe la shirikisho la CRDB msimu uliopita, Yanga akibana mbavu, japokuwa alipata ushindi, lakini Damaro alifanya kazi kubwa sana kwenye eneo la kiungo, kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kuhimili ile bato ya migongano, lakini pia bato ya physical, kwa maana umbile lake linampa ile confidence, lakini pia umri bado ni kijana mdogo, anaweza akakupa energy kubwa katika mchezo na timu kuwa na balance katika eneo la kuulinzi, lakini pia katika eneo la kupiga pasi amekuwa bora kwa sehemu moja ama nyingine.
Tuangalie kwa pande zote mbili, Singida Black Stars na upande wa Yanga. Yanga wanahusishwa ili waweze kukamilisha dili hili, wanapaswa kuwatoa wachezaji wawili, Azizi Andabwile na Musa Balla Conte, mchezaji aliyesajiliwa kwa gharama kubwa sana, ili Damaro aingie. Unadhani nani atanufaika zaidi kati ya Singida na Yanga?
Of course hii timu kubwa ambayo ni Young Africans siku zote wao wamekuwa hawawezi kumvumilia mchezaji ambaye sio regular starter. And then compare ni tunasema ni professional player, ni mchezaji wa kimataifa kama Musa Balla Conte ambaye kwenye timu hana mchango wowote, amekuwa akikaa benchi na kwenye mipango ya walimu amekuwa haingii. So inakuwa ni kama vile mzigo kwenye timu. Na hizi timu kubwa kama Young Africans, Simba na Azam, hata pia Singida wamekuwa hawawezi kuweza kuhimili wale wachezaji ambao hawana improvement kwenye timu ya moja kwa moja. Wao ambacho wanaangalia ni improvement ya mchezaji, aje na ile ile performance yake ambayo alikuwa nayo huko alipotoka, sio aje pale and then ashindwe kuingia kwenye kikosi cha kwanza. So by the way, unaweza ukasema kwamba Musa Balla Conte mpaka hivi sasa katika kikosi cha Young Africans amekwisha feli. Yaani ile mipango ya Young Africans na Musa Balla Conte imekwenda ndivyo sivyo, ni kama vile usajili umeweza kwenda kombo.
Unahisi nini kimesababisha?
Kwanza ni pressure ambayo amekutana nayo. Inaonekana Musa Balla Conte ni mchezaji ambaye klabu aliyotoka ilikuwa haina pressure kama ile ambayo Young Africans amekutana nayo. Tunafahamu namna ambavyo alitambulishwa, ile mapokeo ya mashabiki na ile awareness ya mashabiki kuweza kumtazama huyo mchezaji ikawa ndivyo sivyo. So kwenye saikolojia Ya mchezaji ye mwenyewe alijengewa kitu kikubwa ambacho binafsi mpaka sasa hivi bado hajakifanya. So by the way imekwenda kumuaffect moja kwa moja katika mindset yake na kuweza kustruggle katika eneo moja ama nyingine. Lakini unakuja kuangalia huyu huyu Moussa Balla Conte kama akipelekwa kwenye timu ambayo haina pressure kubwa, by the way utaweza kuona kile ambacho watu wengi wamekuwa wanamtaka aweze kukionesha kwa maana ya good performance. So Singida Black Stars ni timu ambayo ni mid table teams ama ni timu ya daraja la kati ambalo kidogo limekuwa linachukua wachezaji ambao wana uwezo ambao wanaweza kucompete na hizi timu kubwa tatu katika mpira wa Tanzania. So mchezaji kama Moussa Balla Conte ambaye ana experience, by the way, msimu uliopita alikuwa na Six Faction kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa hiyo Singida una
Ile experience yake ambayo ameipata kwenye timu kama Singida Black Stars ambayo wao wamekuwa hawana kwanza pressure ya mashabiki sana. Wao wamekuwa ni timu ambayo by the way kila mchezaji amekuwa anafanya kazi kutokana na kile ambacho anakiona. Huenda tukashuhudia mchezaji kama Moussa Balla Conte akaenda kwenda kule na akaanza kufanya vizuri. Tumeshuhudia wachezaji wengi ambao wameshindwa kufanya vizuri kwenye klabu ya Young Africans wakaenda kule wakaweza kuperform. Tumemshuhudia Chama msimu uliopita alikuwa na Young Africans, watu wakaanza kujaji umri, lakini ameenda kule kwenye kikosi cha Singida Black Stars amekuwa ni mchezaji ambaye wa kutumainiwa na amekuwa anaunda kikosi cha kwanza cha Mwalimu Miguel Angel Gamondi katika michuano yote.
yeah.
So Balla Conte ni mchezaji mzuri ambaye kwa sasa hivi ni wazi kwenye klabu ya Young Africans ameshindwa kuonesha kile ambacho yuko nacho kutokana na pressure, lakini pia kiwango ambacho yuko nacho kimeshindwa kuwa sawa na wale ambao ilibidi ya compete nao kwenye kikosi cha Young Africans, kwa maana kina Duke Abuya, Lassine Kouma, Mudathir Yahya Abbas pamoja na Mohamed Doumbia. Ni wazi mchezaji kama Moussa Balla Conte akipata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye timu ambayo haina pressure, huenda akawa ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na msaada mkubwa kwenye timu ya Young Africans. Ndio maana Young Africans kwa kuheshimu mkataba wao na Moussa Balla Conte wakaamua walau wampeleke kwa mkopo kama sehemu ya kumtizama kule kipi ambacho atakipata, ili mradi asiambulie tu kukaa benchi, apate game time ya kutosha, awe physical timamu, lakini pia aweze kupata game match nyingi ambazo zinaweza zikamweka yeye na kurecover na kuwa vizuri kwenye fitness, lakini pia kwenye upande wa kumaintain performance yake, ili mradi kama ikitokea Young Africans wakiwa wanapata gap katika eneo la kiungo waweze kumchukua mchezaji ambaye yupo kwenye form na si ambaye anakaa bench kwa muda mrefu.
Tukiangalia kwa fupi sana dirisha kubwa la usajili la Young Africans, asilimia kubwa ya wachezaji walioingia ni Edmund John. Unamwona kama vile ni mchezaji ambaye moja kwa moja amekuja kuleta tofauti na wachezaji wengine. Kwako wewe unaangalia ni kwa ufupi, hebu tuelezee Yanga kama wamefeli dirisha kubwa hivi.
Yeah, of course katika dirisha kubwa la usajili Young Africans alifanya wachezaji, alileta wachezaji watatu wa kimataifa pamoja na Frank Assinki Kwabena ambaye ni wanne.
Watano.
Walimchukua Mohamed Doumbia, wakamchukua Lassine Kouma, wakamchukua Moussa Balla Conte, Ande Boyeli pamoja na bwana mdogo Frank Assinki Kwabena ambaye ni mlinzi ambaye yupo pale kwa mkopo kutokea Singida Black Stars. Hawa wote ambao nimewazungumza wamekuwa hawana improvement kubwa kwenye kikosi, wamekuwa wana struggle kuwa regular starter kwa sehemu moja ama nyingine. Mchezaji ambaye unamuona kidogo anapata game times ya kucheza kati ya hao wote ni Mohamed Doumbia, lakini naye pia amekuwa anaingia toka nyingi kwenye kikosi. Hii inatokana na nini? Kwa sababu msimu uliopita Young Africans hawakuacha wachezaji wao wengi kwa maana walibakisha timu yao kubwa kwa asilimia kubwa. Msimu uliopita walimwacha Stephane Aziz ambaye aliondoka kabla msimu kumalizika, lakini pia mara baada ya msimu kumalizika wakamwachia bwana mdogo namzungumzia Clatous Chota Chama, mkongwe huyu. So mara baada ya hapo wakafanya kuweza kulipea tu baadhi ya maeneo kwamba wakaongezea manyama, sio kwamba eneo hilo lilikuwa halina mtu. Eneo la namba 10 zone ndio ambalo Yanga walikuwa wana struggle, alikuwepo Mudathir Yahya Abbas ambaye alikuwa akicheza kwenye hilo eneo, alikuwa anafanya improvement ya kitu. Eneo la kushambulia alikuwepo Prince Dube, alikuwa anafanya makosa mengi kwenye msimu uliopita, wakamwongezea Ande Boyeli. Lakini pia eneo la ulinzi kwa maana ambayo yuko Ibrahim Bacca, Dickson Job, Young Africans walihofia kutokana na hawa walinzi kutumika sana katika msimu uliopita na kukosa ile break, kwa maana unazungumzia Jobu na Mwamnyeto pamoja na bwana mdogo Ibrahim Abdurrahman Bacca. Hawa msimu mzima walikuwa hapo kwenye pilika pilika. Msimu ulipomalizika wao wakaelekea kwenye michuano ya CHAN. CHAN imepomalizika wakarejea tena kwenye ligi. So ligi wamerejea competition sasa hivi hapo kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo klabu ikahofia pengine wanaweza wakapata injury ya muda mrefu Kutokana na msimu mzima kutumika sana, hivyo wakaamua kumuongeza mlinzi mwingine wa kigeni ambaye ni Frank Asin Kwabena, naye pia amekuwa na struggle kuweza kupata hiyo nafasi. So unakuja kuangalia Young Africans, yale maingizo yao mapya ya kigeni katika dirisha kubwa yameshindwa kufanya vizuri, akiwemo pia Celestin Ecua, naye pia amekuwa ana struggle kwenye hilo eneo kuweza kuingia. So ndio maana sasa hivi unakuja kuangalia wale viungo wao ambao wamewaleta kwenye kikosi wanatamani hata kuwatoa kwa mkopo ili mradi wawete wale wachezaji ambao wana game time, lakini pia wana experience ya ligi, lakini pia wanafahamu hasa chungu na tamu ya ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana hii leo wanakwenda kumchukua kiungo kama vile Damaro Camara kutoka klabu ya Singida Black Stars. So ni wazi Young Africans kwenye dirisha kubwa walifanya usajili sio mbaya, ni mzuri, lakini bado haujawalipa kwa sehemu moja ama nyingine. Bado wachezaji wote takriban 6 wanadaiwa na mashabiki wa klabu ya Young Africans.
Nikushukuru bwana. Utamu wa usajili ni usajili mchezaji ambaye atakuja kufanya vizuri kwenye timu yako. Hii ni The Golden Boot. Huyu alikuwa ni mchambuzi Leopard John. Nikuache na swali bwana. Unaonaje huu usajili ambao Yanga kama endapo utakamilisha? Damaro anaingia Yanga, anatoka nani bwana? Nikumbushe.
Andabwile pamoja na Musa Balakonte.
Andabwile pamoja na Musa Balakonte. Utatuambia hapo kwenye comment. Hii ni The Golden Boot. Asante.